Kabisa tarehe 13 mwezi wa pili 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yarudi tena kimataifa. Ronaldo huenda akaondoka United, na habari nyingine nasema Sonso azikwa, Samatta amlilia. TFF kuhamishia ofisi Tanga. Southampton yaichanganya Man United. Na gazeti Nipashe Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatamba Aseki hawaponi. Lengo ni kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi lao, lakini yakili kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Rais Samia aendeleza na neema kwa wasanii. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema ASEC Mimosas wapigwe, Zungu kuongoza Watanzania, Mo Mtemi mzee wa Kiminyio dalali watoa neno, Tajiri GSM aitisha kikao na Masta Yanga. Kifo cha Sonso ni fundisho kwa wengi. Habari nyingine asema Liverpool mzigoni leo, na Boko asema tutarekebisha makosa yetu, tutafanya majukumu yetu vizuri kupambana ili kupata ushindi mnono kuelekea mchezo dhidi ya Aseki. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Aseki hapatoshi leo Taifa. Kwa nini Bruno hafikirii kupumzishwa akiwa na miaka 32? Mwanzo mwisho kifo cha Sonso. Habari kamili ipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mtaona show. Pablo ataka rekodi, mabeki Simba wapewa ramani ya Aseki. Yanga yoyote anakupiga tu. Nabi akusanya washambuliaji 15. Azam Sports Federation Cup leo Jumapili ni Coastal Union versus Mtibwa leo saa 10 kamili jioni. Pocha kitua tu Ken ndani. Na habari nyingine nasema Sonso azikwa na wadau wamlilia. Kagere Mayele kazi ipo. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema wakivaa Aseki Masta Simba watengewa bilioni 1.4. Pablo ataka zipigwe pasi nyingi kwa Mkapa. Lwanga rejea rasmi Simba. Ni Simba leo versus Aseki katika mchezo wa kombe la shirikisho. Mamia wa mzika Sonso Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Nabi afanya uamuzi mgumu Yanga. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema, huku tukiwatakia kila la heri Simba Sports Club, wawakilishi pekee wa taifa, waweze kuibuka na ushindi katika mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas.